Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na kuna kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 kuanzia mstari wa kwanza tunaona jinsi wake, waume, watoto, watumwa, mabwana walivyoelekezwa namna tofauti tofauti ya kuweza kuendesha ndoa zao ili waweze kuwa ni watu wenye kuleta matunda na matokeo mazuri kwenye maisha yao ya uchumba na maisha yao ya ndoa. Sasa haya mambo matano ina maana yanaonesha kwamba huvunja ndoa za watu wengi, na kama wewe unayo unayafanya ni machukizo na ni mambo ambayo yatakuwa ni chanzo cha stress, kuvunja taraka, maumivu kwenye uchumba, hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni mtu ambaye unahisi hutoachwa, chochote kinaweza kutokea kwa sababu mlango wa shetani utakuwa umetengenezwa na giza limeingilia kati. Kitu cha kwanza ni pale mnapokosa maelewano au migogoro isiyokwisha. Ukiona hilo jambo linatokea sana kwenye maisha yenu ya mahusiano, na unakuta kuombana msamaha ni kazi, au unakuta ikishatokea mmoja anajihesabia haki, hata mwingine amekosea hawezi akaomba msamaha, au mnaishia tu kutunza hicho kinyongo bila kutatua hilo tatizo na maisha yanaendelea. Kwa unakuta mnafunika, mnafunika, mnafunika migogoro. Mwisho wa mwisho itafika hatua itakuwa too much. Kwa hiyo mtu kuvumilia itakuwa ni shida, ataripuka na mtaripua ndoa yenu kama pikipiki unavyoona inaripuka kwenye ulimwengu wa roho. Lakini cha pili, unapojiona wewe ni bora kuliko mwenzako na unamwendesha, hususan mke unaendesha mume wako au mume unaendesha mke wako, haumpi haki yake ya msingi, haumheshimu, haumthamini, hakuna utii wala unyenyekevu wala kuthaminiana wala uaminifu, hayo yote yanavunja ndoa. Tatu, uchawi wa upande mmoja. Unakuta upande mmoja kuna imani potofu, unakuta ni mchawi, mganga, lakini wewe unajifanya kuomba, lakini kila wakati kwenye ulimwengu wa roho unaona uchafu, unaona mashimo ya choo, unaona takataka, unaona labda jiko linaungua moto au pikipiki, au unaona mpo chooni, mpo. Kwa hiyo kila mahali, kila sehemu, kila wakati unakuwa unaona vitu vya ajabu na vitu visivyofaa. Basi Mungu anachokuwa anakusisitiza na anakuonesha kwamba upande wako wa pili, kama ni choo au ni jiko, ina maana mke wako. Kama ni nyumba, ina maana mume wako. Kama ni nyumba unaona ina makorokoro na aliyemo ni mke, basi unajua maisha yako aliyechafua ni mke wako. Au unaona pikipiki imepanda imeungua au inaendeshwa na mke, basi jua unaendeshwa na mke wako na mtofika popote. Unaona pikipiki haiwaki haisongi mbele, basi jua hiyo ndoa itavunjika na itafika mwisho. Au umepanda bajaji na unashangaa mtu mmoja anajitoa, mume anajitoa, ina maana yule mwanaume ataachia hao mahusiano. Na ukiona bajaji, ina maana ni familia ambayo imeshakuwa, ambayo ina baba, mama na watoto. Lakini kama ni pikipiki, hiyo ni familia ya baba na mama. Lakini nne ni kukosa Mungu kwenye familia. Mnapokosa Mungu, asilimia kubwa ni rahisi sana ndoa ile kuvunjika, kwa sababu hakuna msaada wa Mungu. Mungu pekee ndiye anayeweza kuleta amani. Yesu Kristo ndo mfalme wa amani. Lakini tano na mwisho ni kufungulia milango ndugu, jamaa, marafiki na kuwapa wafanye maamuzi juu ya familia yenu au mahusiano yenu. Asilimia kubwa mnapofungua milango ya ndugu, jamaa, marafiki, wengi ni wanafiki, wengi ni wachawi, wengi ni watu wabaya, wengi ni watu hatari ambao hawatakii mema. Ni asilimia ndogo sana ya wanadamu wanaotutakia mema. Wanaweza kuwa ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, tunaona ni kama watu wema, wazuri, wanavutia, kumbe wale wote ni machukizo na ni watu wabaya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunabadili mfumo wa maisha yetu ili uweze kuendana na kile kinachompendeza Mungu na kuweza kushinda kila vita na kila giza linaloendelea kwenye maisha yetu.
Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya mambo yazingatie na uweze kuyarekebisha na uweze kuhakikisha unayabadilisha kinyume chake. Kama unakosa maelewano, tengeneza maelewano na kutatua migogoro, na muitatue kwa upendo na kwa maelewano na kwa kutotafuta mshindi, bali kwa kutafuta suluhu. Unajua kwenye ndoa tunapotafuta ni yupi kashinda, au tunaenda kuamuliwa ni polisi au kwenye ustawi wa jamii au kwa ndugu kutafuta mshindi, hawezi ukaishi na mtu ambaye umeshindana umemshinda. Ina maana mwisho wa mwisho atakuwa kinyume na wewe na itakuwa ni vita. Kwa hiyo kwenye kutatua matatizo ya ndoa hatutatui kutafuta ni yupi ameshinda, bali tunatafuta kuweka usawa ili wote waheshimiane, wathaminiane na waweze kuishi pia maisha ya furaha. Lakini cha pili, lazima uanze kujiona wewe ni bora, amini uanze kumuona mwenzako ni bora hata zaidi yako. Anza kumthamini na anza pia kujithamini, kwa sababu pia ukijiona wewe ni mdhaifu, ina maana kuna vitu ambavyo utakuta unavumilia ambavyo sivyo, au na yeye ataanza kukuona vibaya. Labda wewe ukimwona bora kuliko wewe na yeye akuone bora kuliko yeye, hapo ndipo utaweza kufika au nyote mheshimiane kwa usawa. Lakini tatu, uchawi, uganga, ushirikina ni vitu ambavyo hamtakiwi kuviweka, mara kwenda kwa waganga, mara kufanya uchafu. Nne, lazima muwe tayari kumtanguliza Mungu kwenye familia, kwenye kila kitu, na mjazwe Roho Mtakatifu na muongozwe na Roho Mtakatifu. Lakini tano na mwisho ni kufungulia milango ndugu, marafiki. Ni kitu ambacho mnatakiwa mkiache. Msiwalete karibu wale watu au kuwazoeza au kuwafanya waanze kujua siri zenu. Hata mkikosana, mkipitia changamoto tofauti, ni bora nyie kwa nyie mzungumze, mtatue, muelewane, malize lile tatizo kuliko kuanza kusema. Mkianza kusema nje, hicho kitakuwa ni chanzo cha kuruhusu maneno kutoka nje na ushetani ili kuja kuleta giza kwenye maisha yenu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Napenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.